Comrades eneo la Nyanza umefanyika hii leo katika chuo cha Tom Mboya Leba mjini Kisumu, ambapo maafisa wa serikali na mamia ya vijana kutoka vyuo vikuu vya kadri eneo la Nyanza walitangamana na kujadili masuala yanayoathiri vijana nchini pamoja na mikakati ya serikali kuyatatua. Huyu hapa Violet Auma na yaliyojadiliwa katika mkutano huo.
Funding only cannot solve a problem.
Mkutano wa UDA Comrades eneo la Nyanza umefanyika katika ukumbi wa chuo cha Tom Mboya mjini Kisumu, ambapo vijana wa vyuo vikuu na vya kadri kutoka kaunti sita za Nyanza walipata fursa ya kipekee kuelimishwa jinsi wanaweza kunufaika na mipango ya serikali.
We link them to the bank where they can be able to get funding. We also link them to the projects.
We are here to make sure you have information, because information is power, so that you actively participate in policy making, you actively participate in all the opportunities that the government is offering.
Maafisa wa idara mbalimbali serikalini ikiwemo uchumi wa majini na idara ya vijana wamesema kuwa mpango huo unatoa jukwaa la kipekee kwa vijana kufahamu jinsi wanaweza kushirikishwa katika uongozi. Aidha, changamoto imetolewa kwa vijana kukumbatia uchumi wa dijitali na ubunifu kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha.
We have internet that has revolutionized the way we work, and the government has created opportunity by establishing digital hubs in almost every constituency in Kenya.
Post-harvest losses is a major threat to our fishing industry and the blue economy space. If you go to Mulokoba today, you'll find those particular youths producing ice and selling this ice to women entrepreneurs. That is just one of the ways in which they are generating their income. The government has supported that at a cost of 140 million.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema kuwa vijana ni nguzo kuu katika kuunda ajenda ya maendeleo nchini na kuwa maoni yao yatazingatiwa kikamilifu.
We will engage and engage until we get a country that is built on consensus to perfect our democracy and to perfect our policies and to improve our government.
We are living in hostels, others are renting outside. How will you help us get into the housing levy, and how will you identify we are comrades?
Ideas should be originally, or they should be originating from Kenyans before now it goes to the government. And that is the reason as to why most of us are not even understanding the Adani takeover of the JKIA terminals. Most of us are not understanding how the SHIF is operating.
Chama hicho kinalenga kutembea sehemu zote nchini Kenya, walengwa wakiwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kadri. Mkutano wa leo hapa Tom Mboya mjini Kisumu ndio wanne tangu kuzinduliwa kwake baada ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na hapa mjini Kisumu. Vijana hapa wakielezea matumaini kuwa mkutano kama hii itawapa jukwaa kujieleza na vile vile kuwapa fursa ya uongozi nchini. Nikiripotia runinga ya TV47, naitwa Violet Auma.
Asante sana Violet kwa taarifa hiyo. Na mbunge